Wakurugenzi mlioko hapa chini ya usimamizi wa wakuu wa wilaya, watendaji wa kata na mitaa katika mkoa wote wa Dar es Salaam, zoezi lilipofanyika limeacha uchafu. Naelekeza wiki hii moja ni maalumu kusafisha maeneo yote waliohama wamachinga, yote yote. Agizo la pili, kila mtendaji wa mtaa na mtendaji wa kata mulinde maeneo yenu. Hakuna kibanda kita exist kwenye vacuum kwenye mtaa wako. Tukikuta kibanda, wewe ni muhusika, kwa sababu amewekaje kibanda kwenye eneo hilo ambao tumeshasema wahame? Na hii mpaka mimi naondoka katika mkoa wa Dar es Salaam, maeneo yaliyohamwa na wamachinga na mama ntilie na babalishe, sitotaka kuona tena wanarudi katika maeneo hayo, kwa sababu kurudi kwao mimi mwenyewe sitoshi, mkuu wa wilaya hatoshi, mkurugenzi hatoshi, na mimi siwezi kukubali. Agizo la tatu, kila taasisi ya umma, jengo la serikali, chuo, shule, sekondari, shirika lolote lilinde eneo lake. La nne ni kwa wafanyabiashara wenyewe kwamba baada ya zoezi hili msirudi maeneo yote, msirudi. Alafu nawaambia msirudi kwa sababu sheria zipo. Sema hii serikali inawapenda. Hivi unajua kwamba ukimzuia mtu mwenda kwa miguu asipite, umepanga biashara au ukafanya biashara kwenye road reserve, faini yake ni shilingi 300,000 au kifungo kisichozidi mwaka mmoja. Maelekezo yangu ya mwisho ni kwamba kwa Dar es Salaam nzima mpaka tarehe 30 sitoona kibanda chochote kwenye road reserve. Yaani nitoke hapa mpaka naingia Kibaha, kulia kushoto, kwenye road reserve hakuna kibanda. Natoka hapa napita Bunju, njia panda, Mabwepande mpaka nataka kwenda mpaka wa Bagamoyo, kulia kushoto hamna kibanda kwenye road reserve. Na tuvitoe sisi wenyewe, sio nyewe watendaji, na wahamasisha wavitoe wenyewe kama ambavyo wanafanya.